Mnapoingia mikataba, kila sehemu ya mkataba ule, Young Africans wana mambo ambayo wanatakiwa yafanye, SportPesa wana mambo ambayo wanatakiwa wafanye. Sisi wawili wakati wote, kila mmoja ametimiza kile ambacho alitakiwa akitimize, na ndio maana hata kuingia makubaliano ya pili ya miaka 3 na sasa ni makubaliano ya tatu. Maana yake safari yetu kati ya taasisi hizi mbili tumekuwa ni watu ambao tumejawa na weledi. Young Africans wanafanya vitu vyao, professionalism yao iko hali ya juu, na SportPesa professionalism iko kwa hali ya juu. Hivyo labda tumejifunza nini? Tumejifunza katika mikataba kama hivi, kila mmoja atimize wajibu wake. Kila mmoja atimize wajibu wake. Na ndio maana niliwahi kusema SportPesa hatujawahi kushindwa kutimiza wajibu. Nataka niwaambie Watanzania, katika kipindi hicho cha miaka 3 inayokuja, tutahakikisha kwamba SportPesa inaendelea kutimiza wajibu wake ili mafanikio ya partnership hii yaweze kusimama na Young Africans wafikie malengo yao, na sisi tutajisikia fahari hayo yakitekelezeka. Hili jambo liwe ni mfano kwamba pakiwepo na brains sawasawa na uweledi na wakiwa na financial stability, sisi hata tukiweka pesa kama hakutakuwa na uongozi imara wanaojua wanataka kufanya nini, hakika hatuwezi kusogea. Hivyo sisi tunaweza tukajivunia hiyo combo, hiyo partnership ya Young Africans ambayo weledi unatawala. Na hata ukiangalia sasa hivi Young Africans imefikia hatua, watajisemea wenyewe, lakini sisi inatufurahisha kuona kwamba wanaweza wakaingia mahala popote wakachukua mchezaji yoyote na hawaogopi hata kuuza wachezaji wao. Na hiyo ilikuwa ndio ndoto ya SportPesa, kwamba tuwe partners na klabu ambayo hakika itaonyesha jinsi gani mpira wa miguu inatakiwa iongozwe. Na siwezi nikaogopa kusema moja kwa moja kwamba sisi tunafurahi kuwa na mahusiano na Young Africans ambayo yanaleta manufaa kwa mpira wa miguu Tanzania.
Okay, sawa, asante.
Kwa leo, kama alivyosema Rais katika filamu, leo tunaweka saini mkataba mwingine wa miaka 3. Ukijumlisha ile miaka 8 ya kwanza, tunakwenda kuongeza miaka 3 mingine ya mahusiano yetu ya udhamini na Young Africans. Na katika udhamini huu yawezekana kabisa ikawa ni record na ambayo inalazimisha Young Africans kuwa ni klabu ambayo isiangalie tu kuingia makundi. Niliwahi kumsikia rais wa Young Africans akisema haja yetu kuingia makundi. Sisi SportPesa tungependa Young Africans iwe bingwa wa Afrika, Club Champions. Ndio malengo ambayo tuko nayo sisi. Na kwa kufanya hivyo, katika hii package ambayo tunakwenda kusaini leo, ziko fedha ambazo Young Africans watakuwa wanapata kila mwezi kwa ajili ya kuendesha klabu yao. Na nataka niwaambie audience iliyoko hapa, tangu 2017 hadi leo hatujawahi kushindwa hata mwezi mmoja kulipa fedha Young Africans zile ambazo ziko kwa mujibu wa mkataba. Lakini sasa tumetengeneza package nyingine ambayo tumekubaliana na Young Africans. Siwaambii ni kiasi gani, lakini katika hiyo amount moja kubwa ambayo nitaitaja, ndani yake kutakuwa na bonus ambayo ni performance based. Kwa Kiswahili kizuri ni kwamba kwa kuwa tunawataka washinde kombe la Afrika kwa miaka yote mitatu ambayo sisi tutakuwa ni wadhamini wakuu, tumewatengenezea donge moja nono ambalo hakuna klabu ambayo inaweza ikaota kuweza kupata fedha kama hizo. Na hii inafanya mkataba wetu na Young Africans kuwa ni mkubwa kwa maana ya fedha kuwahi kutokea Tanzania. Tutapeleka Young Africans Jumla ya shilingi bilioni 21.7, ikiwemo fedha za kila mwezi, lakini fedha zile package ile kwa ajili ya kuwataka Young Africans kila wakati wafikirie sio group stage. Na bahati nzuri the players are here. We want the players, Young Africans players, to have in their minds that what we need to achieve us as SportPesa, main sponsors, we want Young Africans to win Club Champions ya Africa, and that is possible. Na hiyo inawezekana kabisa. Na wakifanya hivyo, na sisi tuko tayari kuwapa hiyo cheki bila ya kuchelewa kama tulivyokuwa tunafanya wakati wote.